Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu la sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo, na leo tuko kwenye herufi N, mwanaume. Tukianza kumwelezea mwanaume ambaye amepewa jina linaloanza na herufi N, liwe jina la herufi N ambalo umelipata tangu kuzaliwa kwako, huenda ukaishi nalo mwaka mmoja, miwili, mitatu, basi maana yake atasema hilo ni jina lako kubwa na jina ambalo litakupa nyota ambayo ni nyota ya ng'ombe katika sayari ya udongo, nyota namba 2. Herufi N ni herufi ya 14 katika alfabeti, lakini herufi ambayo ina katika mzunguko inakuja kuwa ya pili kwenye kubebana na herufi B. Hivyo ni sayari ya udongo katika nyota namba 2, nyota ya ng'ombe. Mtoto huyu kama atazaliwa na akapewa jina hili linaloanza na herufi N katika kipindi chake cha umri mdogo, tunasema kwamba hana maradhi mengi ya kumsumbua mara kwa mara, lakini kuanzia tu siku ya kwanza kuzaliwa mpaka kufikisha umri wa miaka 15 anatakiwa kupata maradhi yatakayokuwa makubwa sana ambayo yatasababisha wazazi wake wahisi kwamba anaweza kupoteza uhai. Na maradhi hayo yanaweza kumpata katika mwezi wa 4 au mwezi wa 11 na 12. Ni miezi mitatu. Mwezi wa 4 au mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Yaani 11 na 12, Novemba na Desemba au mwezi wa 4. Kipindi hicho anaweza kupata maradhi ambayo yatakuwa makubwa sana kiasi kwamba wale wauguzi wanaweza wakamuuguza mpaka wakakata tamaa, wakahisi kwamba hawezi kupona, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona. Lakini baada ya hapo atakuwa ni mtu mwenye kupata maumivu ya kichwa mara kwa mara, ni kitu ambacho kitakuwa kinamsumbua, maumivu ya magoti kwa wakati fulani na maumivu ya kuumwa tumbo. Itakuwa ni moja katika vitu ambavyo vinamsumbua, tumbo kumsumbua sumbua, gesi tumboni, itakuwa ipo nyingi nyingi sana hiyo. Hiyo inaweza kuwa inaendelea kumsumbua. Lakini maumivu ya kichwa ni moja katika kitu ambacho kitampa jeuri na kiburi sana. Jeuri na kiburi si kana kwamba atakuwa anafanya vurugu tu za zisizokuwa na sababu, ila itakuwa na sababu ya yeye kufanya hiyo jeuri au hicho kiburi, kwa sababu kama kwenye shughuli zake kutatokezea mtu anamwendea ndivyo sivyo vile anavyotaka yeye, basi hiyo inaweza ikawa sababu ya yeye kutaka kumjibu huyo mtu bila kujali cheo chake, bila kujali umri wake, bila kujali kama ni mzazi au la. Maana yake kwenye shughuli zake hataki kuingiliwa ingiliwa. Ni watu ambao watafutaji wazuri sana wa pesa, hata kama akiwa amesoma kiwango cha juu, lakini hana ajira, hawezi kukaa bila kufanya kazi. Atafanya kazi yoyote itakayomfanya yeye aingize kipato bila kujali kwamba yeye amesoma sana au la. Ni watu wenye akili sana katika utafutaji na wanafanikiwa sana kwenye utafutaji, na hasa kabisa kama atakuwa amejishughulisha na kazi za kilimo au kazi za maji, kama vile yuko anafanya kazi kwenye idara ya maji au kawa bwana shamba au yeye mwenyewe ameamua kulima, ni sehemu kubwa ambayo anaweza kufanikiwa sana sana, na hata kazi zote za udongo kama vile ardhi, kwa sababu hii ni sayari ya udongo, anaweza kufanya huko na akafanikiwa. Kazi za maji anafanikiwa kwa sababu kumbuka kwamba maji na udongo vinashirikiana. Kwa hiyo anapofanya kazi za maji pia anafanikiwa sana. Lakini sayari hii ya udongo ni moja katika sayari ambayo ina mvuto mkubwa sana kwa wanawake. Hasa herufi N. Ni moja katika watu ambao wanapendwa sana na wanawake. Yaani yeye ni moja katika watu ambao hapati shida kupata wanawake. Anawapata kwa wepesi mno. Maanake anapokuwepo yeye huwa wanawake wanapenda kuwa naye, kutia naye story, na hilo ni jambo ambalo linampa kama fursa la kupata wanawake wa aina mbalimbali. Lakini vile vile tuseme kwamba anapomtumia mwanamke vizuri, yule mwanamke akafurahika, basi anatengeneza bahati yake ya kimaisha endelee kuwa kubwa. Ni watu ambao wacheshi, wana furaha, na wanapotumia wanawake, hasa wale wanawake waliowazunguka, wanafanya kwamba waingize vipato vyao viwe vizuri zaidi. Sayari hii tunasema ni kazi nzuri, wana kazi nyingi nzuri, hasa kazi ya muziki. Sayari ya udongo kwa ujumla ni watu ambao wamejaliwa katika kazi ya muziki. Tukisema sayari ya udongo kwa ujumla ni kama vile BNZ, FR, JV. Hizo hata ukitizama kwetu Tanzania hapa na hata ukienda nje ya Tanzania utaona kuna wanamuziki wengi wakubwa wenye herufi hizo ambazo amezitaja ambazo zinatoka kwenye sayari ya udongo. Nikurudie tu kama vile BNZ, FR, J, V. Hao ni watu ambao wamejaliwa sana katika kazi ya muziki, na hata hapa kwetu Tanzania unaweza kumwona mtu kama Nasibu Abduli. Huyu bwana Diamond ni mwanamuziki ambaye jina lake linaanza na herufi N. Lakini wako wengi tu, ukiwatazama wengi sana, ukiwataja wewe unaweza kuwataja wewe, lakini mimi nimekupa ufafanuzi kidogo ufahamu kwamba sayari hii ni sayari ambayo inabeba sana katika kazi za muziki, kazi za sanaa za aina mbalimbali, sanaa ikiwepo za uchongaji kama vile fundi kapenta anakuwepo huko pia na kazi yake, akiwa mhasibu pia ni kazi inayompa kipato, kazi za urembo inampa kipato, au akafungua biashara zinazohusiana na masuala ya vyakula pia anakwenda kufanikiwa sana. Sayari ya udongo, kumbuka, ina utawala mzuri sana, na pia wanaweza kuwa viongozi wa sehemu mbalimbali. Wakiwa viongozi pia ni watu ambao wanakubalika na wako vizuri, wana maamuzi na wenye huruma, na pia wanapenda sana kusimama kwenye ukweli mara nyingi. Lakini kiburi na jeuri ni kitu ambacho wakati mwingine watu wanafanya tuwachukie, kwa sababu wanaweza kutumia kiburi chake au jeuri yake pale tu anapokuwa na hasira na mtu fulani. Hali hiyo inaweza kufanya tumuone mtu mbaya sana, lakini yeye ndio sehemu yake ya maisha ilivyo. Wanaume hawa wanaanza na herufi N, tunasema kwamba ni moja katika watu wazuri, lakini kwenye mahusiano na ndoa wanahitaji kuwa na wanawake wenye herufi zinazoanzia D na P, yani sayari ya maji, H na T, L na X, ili kutengeneza maisha yake yasiyo ya kuyumbayumba, asiwe na migongano sana kwenye mahusiano, asiwe ni mtu ambaye anapata matatizo matatizo, yani kufilisika na kila kitu. Kwa hiyo kwenye akipata watu wa sayari ya maji kama mkewe, akiwa anaanza na herufi D au P, na hasa liwe jina ambalo limemlea tangu utotoni, basi mambo yake yatakuwa mazuri sana na ataendelea kufanya maisha yake bora sana. Na ikiwa hasa kama H na T, japokuwa ni maji, matatizo yatakuwepo. Naomba tueleweke vizuri, maana kuna mwingine atasema mimi ni N ndio, lakini naye mwanamke anaanza na herufi H au T au L au X. Hapo kidogo manake hawa wanawake wana changamoto nyingi, kwa mgongano utakuwepo, lakini kwa ajili ya yule mwanamke aliyekuwa naye. Lakini kama D au P itakuwa na ufadhali, kidogo, kwa sababu D au P ni moja katika nyota ya sayari ya maji ambayo iko vizuri sana. Na kama itashindikana, basi anaweza kuangalia sayari ya udongo hizi ambao BNZ, ambao utakuwa ni udongo wenye nyota kama ya kwake, kila kitu ambao wanafanana. FR ni udongo, lakini pia migongano itakuwa mikubwa. Na J na V ni udongo ambao pia wataishi vizuri sana, watashindana katika uongozi na utawala. Na kama itakuwa J au V watatengeneza sana mali, kwa sababu ni sayari ya udongo mwenzie ambaye pia wanajengana, vitu vingi vinaenda vizuri kwao. Pia ni nyota kubwa ya J na V, jua ni nyota kubwa sana katika sayari ya udongo kuliko hata UN. Ikiwa bahati mbaya kwake kama atachukua mwanamke mwenye sayari ya dui kama vile sayari ya upepo. Sayari ya upepo ni sayari ya dui na yeye kama vile GS, KW, CO. Sasa kama atakuwa ni sayari ya upepo kapata mwanamke wa CO, mgongano utakuwa mkubwa mno. Ila kama sayari ya upepo G, GS, KW, migongano itakuwepo, lakini katika utengenezaji wa maisha itakuwa na afadhali sana, kwa sababu J, G, S, K, W hawa wanawake nimeshazungumza kwamba ni wanawake ambao mwanaume yeyote akijaliwa kuwa nao wana uwezo wa kumpandisha maisha na kwenda juu. Ni wanawake wenye bahati sana. Kumbuka hizi herufi sita, G, S, K, W, J, V. Hao ni wanawake bora sana katika utengenezaji wa mali. Sasa akiwa na mwanamke wa hivyo pia, hata kama sio sayari yake, inaweza kumsaidia na mambo akawa mazuri. Nikukumbushe tu kwamba hata Diamond au Nasibu alishaikuwa na Wema, eh? Nafikiri kipindi cha zamani sana, watu wengi mnakumbuka hilo, kwa maana Wema ni W, kwa hiyo alimbeba kiwango fulani hivi. Okay, sio mada hiyo. Tunachozungumza hapa ni kwamba anatakiwa kuwa na wanawake wa namna gani, wanayepewa majina ya namna gani. Kama majina ikiwa sayari ya upepo, ikiwa C na O ni sayari ya upepo kiujumla ni adui na yeye, lakini ipi ina afadhali kwake? Ni G na S na K na W. Hao ndio na afadhali kwake.
Lakini kama itakuwa sayari ya moto itakuwa mbaya zaidi, maana kama vile sayari ya moto ni A, M, Y, E, Q na I, U. Hiyo ni sayari ya moto ambayo itakuwa ni maadui na yeye. Kumbuka kitu kimoja. Kwa mfano umewasha moto hapa, udongo huu utakaowashia moto hapa, maana udongo utaathirika, hautakuwa sawa na huu pembeni. Na kama vile vile utawasha moto, utachukua udongo ukamwagia kwenye ule moto, maanake moto pia utazimika. Sawa, yaani vitu ambavyo havikubaliani, havipendani kiuhalisia. Kwa hiki ni kitu ambacho tunazungumza ili kuweka umakini, maanake moja katika vitu ambavyo tunafeli sana ni kutengeneza mapenzi ambayo baadaye yanaweza kuwa ni hatari katika maisha yako au kwa maisha ya yule mwenzi unayemfuata. Sasa nyota hii ni nzuri katika utengenezaji wa mali, lakini hili unahitaji kuwa nalo makini, kufahamu sayari bora na wewe, ili uchukue mtu wa namna gani uishi naye. Sayari ya maji kama tulivyozungumza ni bora sana, lakini katika sayari ya maji kuna herufi nne zina changamoto zaidi, mbili afadhali, D na P ni afadhali. Ukimpata mwanamke wa D na P, huyo ni mke wako bora sana, lakini kama utampata H au T na K, H au T, L au X, lakini kumbuka KH, mtu jina lake kama linaanza na K H, yani kama vile Halima au Hadija, hizo zote ni H. Hapo changamoto inaweza kuwa kubwa sana. Kwa hiyo naomba tueleweke sana katika somo hili, kwa sababu hatuzungumzi kwa ubaya, tunazungumza kwa kutaka kujijua, kujitambua na kuwatambua watu waliotuzunguka na kujua kile kitu ambacho wanafanya na ujue wapi unakwama na wapi unapatia, ikiwemo watu wako wa karibu pia waliokuzunguka katika kufanya shughuli zako za aina mbalimbali, ili ufanye mambo yaende kuwa vizuri. Lazima hilo jambo liangalie. Sayari hii ina nuksi kubwa ya kupata matatizo au kufilisika au kuumwa au kupoteza uhai, hasa inapofika umri wa miaka 30, 28 mpaka 35, na hasa ikifika miaka 35. Kama mwanaume amepewa jina linaloanza na herufi N, anapofika umri wa miaka 35 ana uwezo mkubwa sana wa kupoteza uhai. Na ni kwa nini tunasema ana uwezo mkubwa wa kupoteza uhai? Kwa sababu ndio sehemu kubwa ambako uchawi utakwenda kufunguliwa sana. Uchawi ambao alilogwa hata kama akiwa na mwaka mmoja, miwili, mitatu, 10, 20, lakini 35 uchawi ule utafunguliwa na utaenda kufanya kazi sana. Na hapa nieleweke, inaweza kuwepo 28 mpaka 35, yaani miaka 7. Na hasa kabisa kama atapata ugonjwa au tatizo kubwa la kiafya, hata kama ni ajali au chochote, lakini kikampata katika mwezi wa 11 na 12, hiyo unahitaji kuwa makini mno. Na hata leo hii kama kuna mgonjwa anaanza na herufi N au B au Z na ni mtoto wa kiume ana miaka 35, hata kama atakuwa mtoto wa kike alafu anaumwa na una ugonjwa wake umeanza mwezi wa 11 na 12, jitahidini sana kuwa makini hapo. Na wengine wanaanzia wanapopataga hii hali mwezi wa 4. Kumbuka hii miezi mitatu, mwezi wa 4, mwezi wa 11 na 12, hasa katika umri wa miaka 28 mpaka 35, ni wakati mkubwa sana wa kupata changamoto itakayomharibia maisha na hata kufilisika, kufanya mambo yake yawe mengi magumu, anachokikusudia kisiwe, anachokitaka kisifanikiwe, na akawa anagombana na watu pasipo kutarajia. Hali hii itakuwa kubwa sana katika kipindi cha miaka hiyo. Kwa hiyo unahitaji kuwa na umakini sana kufanya matambiko, mila na desturi ambazo zitakusaidia kutengeneza maisha yako yawe bora sana katika hicho kipindi, na uvuke hicho kipindi ili uendelee kupata maisha marefu katika siku za baadaye. Ni moja katika watu wenye bahati kama tulivyozungumza, lakini hii miaka na miezi ambayo nimeitaja, kuweni nayo makini sana ili usijiumbishe sana kiuchumi. Hii ni sayari ya udongo, nyota namba 2 ambayo inatokana na nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe katika namba 2 na ni sayari ya udongo, ni nyota ambayo kaiweka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ameweka nyota hiyo kwa makusudio yake yeye ya kutaka wanadamu tutambue kwamba Mwenyezi Mungu yupo na tunapata matatizo, tunapata furaha katika nyota zetu. Kwa hii ni nyota ya ng'ombe, ina maana kwamba itamhusu mwanaume yoyote atakayepewa jina linaloanza na herufi N, itamhusu kwa 100%, ikiwemo B. Na itakapokukuta, itakapofika kwenye herufi Z pia mtanielewa, kwa sababu B and Z zinafanana. Nikifika kwenye Z mtanielewa pia. Nafikiri Z itakuwa ya mwisho katika sifa na kujitambua. Kumbuka jina hili la herufi N, iwe N kweli, Na umepewa kuanzia una umri mdogo, yaani kuanzia uchanga wako, hata kama umeishi nalo miaka miwili, mitatu, minne, baadaye ukajipa jina lingine au ukapewa jina lingine, lakini hii itabaki kuwa kubwa kwenye maisha yako. Zingatieni sana hilo. Ni wanaume safi na wana akili sana na wana akili pia darasani. Wana uwezo mzuri wa kufanya mambo mazuri darasani. Wachache wao ambao ndio wanafeli darasani. Wanaume watulivu na ni wapole. Kumbuka sayari ya udongo sana imebeba watu wengi wapole, lakini kiburi na jeuri, hasira za haraka zinakuwa ziko kubwa sana, na hasira za haraka sana za karibu yani. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya AliKK na endelea kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021. Endelea kunicheki kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii. Endelea kunicheki pia kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 41.